Mambo vipi? Bwana, niko na Mfinanga leo hapa, mtaalamu huyu kwenye Kikongwe ameua kweli kweli. Mzee wangu inakuwa kama kaa.
Fresh kama kama unyama.
Kumbe tofauti na kule ambapo nakuona ukiwa unaigiza kwenye clip zako, kumbe ni mchangamfu. Nikajua zile scene zile basi ndivyo ulivyo.
Hapana bana, unajua ile ni kazi tu. Yes, ni kazi, ni husika ambao unatakiwa uvae, unavaa, unacheza. Lakini tunaishi tu fresh, tuko happy, tunacheka hivyo.
Jina lako halisi ni nani? Watu tunakufahamu kama Mfinanga.
Mimi naitwa Lomsi.
Roms.
Yes.
Mbona jina fulani la kizungu hivi, fresh kabisa.
Babangu mzungu kaka.
Eh? Kutoka USA.
Yaani mzee wangu mimi mzungu. Ila sio kwamba ana rangi nyeupe, ila mzungu.
USA. Ah, roho ya kizungu
Yes, yes, hapo umepatia.
Bwana, hongera sana, umekuwa ukifanya vizuri sana. Nimekuona kuna channel ya Doko, ni miongoni mwa watu unaweza ukasema, unajua kuna filamu kuna wale kuna main character alafu kuna wale wa chini wanafuata, sijui wanaita nini wale. Basi na wewe ni miongoni mwao katika wale wanaofuata baada ya main character. Unafanya vizuri sana. Nataka nifahamu kwanza mahusiano yako na Doko, ulijuana naye vipi, lakini pia kazi ilikuwaje mpaka ukaingia naye kwenye kazi?
I think Doko nilikutana naye kwa Kicheche. Yes, nilikutana naye kwa Kicheche, tulikuwa tunafanya kazi pale. Yeye nimemkuta kama director, cameraman, editor, nini hivyo. Fanya kazi ni mtu ambaye alikuwa ananielewa sana. I think nikiperform, nikicheza nini hivyo anapenda. Yes. Kwa hiyo alivyoanza kufanya kazi zake pia hakutaka kuniacha nyuma mdogo wake. Yeah, kama kunishika mkono, yes.
Sema twenzetu. Kumekuwa na baadhi ya watu jana Shafii amefanya interview pale East Africa, akaulizwa kuhusu Kicheche. Kuna namna kama alimkataa hivi, Kicheche ndo nani? Wakati Kicheche ni miongoni mwa watu ambao brand kubwa sana. Ndo nani? Mimi simjui Kicheche. Kwani imekuwaje kwa wewe kwa mtazamo tu ukiona watu baadhi wanakuwa wanamkataa Kicheche, kuna nini kilitokea kikubwa?
Ni shoti kikubwa sidhani kama kipo. Lakini ni vile tu unajua mwanadamu damu haziwezi kuendana na kila mtu. Iko hivyo, yes. Kwa nafikiri Shafii inawezekana damu na Kicheche hazijaendana, lakini sio kwamba alikuwa hamjui Kicheche, ni uongo bro.
Hadi Clam.
Ni uongo.
Clam na alimkataga Kicheche sana.
Kaka, ni kwamba wanafahamiana, sema ndio hivyo tu sanaa, si unajua tuna kiki tunatafuta tu mtu ile mradi.
Naam.
Lakini sio kwamba walikuwa hawamjui Kicheche, wanamjua sana. Yes.
Na wewe ilikuwaje ukaondoka kwa Kicheche?
Kwa Kicheche?
Mligombana?
No, hapana.
Alipi eh?
Analipa.
Ah, okay, ilikuwaje? Ilikuwaje?
Kwa Kicheche nimeondoka. I think series ya mwisho mimi kucheza ilikuwa Kibenteni. Ilikuwa series ya mwisho kucheza kwa Kicheche. Wakati huu nilikuwa nafanya series inaitwa Ndoa na Marehemu. Yes. Ndoa na Marehemu ilitakiwa tukashuti season 2 kijijini. Ina maana ilitakiwa tutoke Dar, twende mkoa. Hivyo ilinibidi sana kutokana na nini? Kwenye Ndoa na Marehemu nilikuwa nipo main character. Nilikuwa nina umeni kwenye ile series. Lakini kwenye Kibenteni nilikuwa tu mhusika kama ulivyoona nimecheza afande nini mle kawaida. Kwa hiyo nilivyoona nisije kuharibu series ambayo inanihitaji sana. Sana tena kwa asilimia kubwa ambayo ni Ndoa na Marehemu. Kwa hiyo I think niliongea na director nikamwambia, nikamwelekeza, okay.
Ambaye kipindi hicho sasa alikuwa Doko. Au kwa Doko akishaondoka naye.
No, Doko hapo hayupo tena. Yes. Kaongea na director akicheza akasema, sio mbaya kama ni hivyo. Kabonde kazi, and then ukijisikia kurudi na noma utarudi tu.
Kwa nafasi yako kwa Kicheche bado ipo.
Ipo.
Hujawahi kufikiria kurudi?
Kurudi jambo la kawaida. I think labda akinihitaji nikafanya kazi naenda kufanya.
Ashakutafuta yeye?
Tunawasiliana sana, ule ni kakaangu.
Kwa ajili ya kazi nazungumza.
Yes, ashawahi kunitafuta lakini this time nilikuwa niko busy kwa muda huo.
Inaonyesha ni kwamba una furaha sana kufanya kazi na Doko kuliko kurudi huko ambako ulikuwepo nyuma. Nataka nifahamu Doko ni mtu wa namna gani pale ambapo unakuwa mko location mna shoot, sometimes yeye na unajua yeye anataka kitu kizuri kwenye kazi zake, hivyo nakuelewa, hapo unazingua, usifanye hivyo, si unajua zipo kwenye kazi. Ni mtu wa namna gani pale ambapo mnakuwa mko location mnafanya kazi?
Unajua mpaka inafika stage mnafanya kazi na mnaelewana, it means kwamba kuna mambo mnavumiliana. Hakuna mtu asiyekuwa na changamoto kaka. Hakuna mtu asiyekuwa na ubaya. Yaani Doko ana ubaya wake. Lakini ni tuseme na maana yale madhaifu ya mtu, yes, unajua bro ikitokea hichi hapa lazima azingue. Kwa hiyo akija kuzingua wewe ushajua lazima atazingua tu. Kwa hiyo utakachokifanya unaminya. Yes, unajua hapa fresh fresh ndo kuishi. Yes, alafu mimi ni mtu fulani napenda sana happy. Yes, at location mnacheka nini. Userious usizidi kaka. Ukiweka userious sana maisha unafeli. Sometimes legeza. Yes, iko hivyo.
Kicheche alikuwa hana hizo.
Anazo. Anazo.
Nimepiga story na Doko, ameniambia Hawezi kusema kiwango ambacho yeye anapata kupitia YouTube. Hamna milioni ngapi anawapa kwa mwezi waigizaji wake? Milioni ngapi ngapi?
Unajua bro, issue moja ambayo mimi siwezi kuizungumzia.
Na ni wale wale.
Sio wale. Unajua ukiniuliza kwamba mimi account ya Doko inaingiza shilingi ngapi kwa mwezi, siwezi kukujibu.
Yeye anakupa wewe shilingi ngapi? Mimi sitaki kujua yeye anaingiza shilingi ngapi. Kwa mwezi anakupa shilingi ngapi? 200,000. Anasema mpaka 15,000 kama mmekubaliana anakupa tu, si makubaliano.
I think ni kutokana na kazi imeendaje. Lakini makubaliano yapo kwamba ikifika mwezi wanalipa kiasi hiki hapa. Yes, labda kwa sababu dashboard inaonekana tu. Yaani kazi ikienda isipoenda unaona kwamba yes, kazi hii hapa kwa mwezi huu kidogo yes. Lakini ikienda unajua kwamba kazi imeenda. Yes. Kwa hiyo napata kipato kizuri ambacho kinanikidhi, nakula, nashiba, nini, navaa, yes, nalipa kodi, naishi mjini hivyo.
Unakula, unashiba, unavaa, unalipa kodi, unaishi mjini.
Yes.
Ah, milioni. Yaani kwa haraka haraka ni milioni. Yaani kwa kukadiria tu ni milioni. Doko ametoka kwa Kicheche, Doko ametoka kwa Steve Mweusi, Doko ametoka kwa Mr. Bigi Bigi. Na wewe utasiku utamkimbia Doko eh? Una YouTube channel yako sasa.
Katika kumkimbia ni kutokana sasa katika mazingira gani? Yes.
Kuanzisha YouTube channel yako sio kwa ubaya. Kwa sababu yeye mwenyewe alitoka huko anasema sio kwa ubaya.
Hiyo ipo na itatokea. Kwamba na mimi nitamiliki gang, yeye kama inavyoitwa timu Doko itaitwa timu Mfinanga. Lakini sio kwamba kwa ubaya kwamba natoka bro mimi hivi, ah no hapana.
Ah, mstaki.
Ah no hapana.
Fanyeni wenyewe.
Haiwezi kutokea. Haiwezi, sure. Haiwezi kutokea.
Kitu gani kikubwa unachokumbuka kutoka kwa Doko ambaye ulifanya naye kazi akakufurahisha sana?
Ni vingi sana. Ni vingi sana.
Kimoja.
By the way, hapa najiuliza nitaje kipi? Maana ni vingi.
Hicho hicho ambacho hicho unachokifikiria cha kwanza ndio iko iko.
Hapa najiuliza ni kipi nitaje. Ila nakumbuka I think ilikuwa siku za nyuma nyuma hapa. Yes, nilikuwa nimekwama sana. Nilikuwa nimekwama sana. Nakumbuka mwisho wa mwezi tuliingiza hela ndogo ya kawaida yani, hatukufanya kazi.
400,000.
Achana nayo kaka sasa. Mbona umeng'ang'ania hapo?
Ah, mimi nimeuliza, sijathibitisha, nimeuliza 400,000.
Umeona? Lakini nilifika stage nilibanwa sana, familia nini hivyo, nikamwambia bro mimi sielewi. Alinifurahisha sana. Yes, kiasi chochote. Yaani iliingia kama kitu cha kama mbona nashawishi nitaje.
Hiyo unahitaji tu, hiyo haina shida. Hiyo haukutaja hela ambayo anakulipa, umetaja hela ambayo alikupa tu ya kwa ajili ya kususa.
Yes. Ina maana kwa mwezi nani idadi ambayo tulikusanya kwa mwezi
Ni kwa kawaida.
ilikuwa pesa tu nzuri. Lakini kutokana na matatizo niliokuwa nayo alijinyima na akawanyima wasanii wengine. Akanipa mimi. Kama mdogo wangu fanya hivyo. Maliza hayo matatizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo unajua kiukweli bro, mtu wa kawaida hawezi kufanya hivyo. Yaani mtu tu from nowhere akufanyia hivyo sure? No.
Doko bosi mzuri sana.
Sana. Ana utu bro. Doko ana utu.
Unamwambia nini Doko kama anakutazama sasa hivi kupitia BIN K TV, lakini pia shabiki yako unamwambia nini?
Kwanza mimi kauli yangu inakuwaga kwamba mi shabiki simuiti shabiki. Ni ndugu. So unajua ile familia, unajua mpaka mtu kajitolea kutazama nini hato, yes, ile ni familia. Kwanza mashabiki zetu tunawapenda sana. Ile familia tunaipenda. Yaani familia ya Team Doko tunaipenda sana. Na cha kuambia kwamba inapotokea changamoto maybe tume delay kutoa kazi, waelewe mazingira. Tunapitia mengi sana. Mengi sana tunapitia, tunaweza kukaa mpaka wiki mbili hatutoi kazi. Sio kwamba tunapenda, no kaka, kuna asiyependa hela? Hayupo. Yes, lakini kwa sababu ya changamoto inatubidi tu. Kwa hiyo sometimes wao wanatuzoea, wanatuelewa kwamba tumedelay basi hivyo.
Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani, nyuma ya kamera Duli Santo, karibu sana.